We have just read some disturbing news coming from Nakuru. Roads have been blocked and goons have taken over. But what is the situation like, Gachui, since you are on ground? Good morning, Gachui.
Thank you, Aseto. Indeed, just as you have said, we have a tense situation here in Nakuru County. Several roads have, one of the roads, that is the Nairobi-Nakuru Highway, is said to have been blocked at a section of Naivasha, that is Naivasha sub-county along that highway. But this is information that we are yet to verify. But at the moment, I'm currently camping within Nakuru City, where we have very many people not turning up for their businesses as usual. At the moment, as you can see behind me, we have very high, very heavy police presence. And as we expected, there were some plans that we would have a protest here within Nakuru City. And as seen last month, the protest turned to be chaotic, and this led to the loss of property here in Nakuru. But as we can see today, the police have been deployed in their numbers, but we are expecting that even if the protests will be happening, maybe the police will be managing to ensure that everything remains calm. And on my far right, you can see that the Nakuru bus terminus is actually empty. Very few travelers have turned up to ensure that maybe to go on with their normal businesses. This is one of the main terminals that is used by travelers from and to Nairobi, that is from within Nakuru City. But as you can see, we only have just a handful of matatus, and most of the kiosks and other shops that are within that bus terminus are still closed. The travelers have not yet turned up, the matatus are not there. But this is an indicator that we have some issue or some kind of tension among the residents who have maybe decided not to just come, maybe because of the fear of what may happen. And with me here are some of the residents who maybe we can talk to them and tell us maybe what exactly they expect. Pengine tuanze na jina lako na utuambie matarajio yako ni gani siku ya leo.
Kwa majina naitwa Eric, mimi ni mkaaji wa Eldoret. Nilikuwa nasafiri kwenda kule Eldoret, nimefika hapa nimepata hakuna magari. Sisi maoni yetu kama Wakenya tunaomba Rais Ruto aweze kusikiza vijana ili tusikuwe na mambo kama haya. Unaona sasa hivi biashara imesimama, hakuna magari ya kwenda Eldoret. So kitu sisi tunaweza omba Rais wetu Ruto, tunakupenda sana, sikiza vijana vile wanasema, ndio mambo iweze kuwa sawa.
Asante sana. Niweze kuongea na mzee hapa kidogo, tueleze pengine, nimeona ukifanya kazi katika hii kampuni ya matatu, pengine biashara imekuwaje tangu asubuhi?
Biashara imekuwa chini leo, lakini tunaomba Mungu aweze kuwa na maandamano ya amani siku ya leo, sababu hii Kenya ni yetu na tunahitaji kuwa na amani. Kwa hivyo naomba tu hapa CBD, naomba tu wenye kama kutakuwa na maandamano yoyote iwe maandamano ya amani, kwa sababu nakuta wakati mwingine kuna uharibifu wa biashara, wa duka zimefungwa hapa, hakuna magari. Kwa hivyo kama mkazi wa Nakuru hapa na ambaye anafanya kazi sekta ya matatu, naomba tu amani, amani, amani kwa vijana wetu. Ni hivyo tu.
Asante sana mzee, tafadhali tuanze na jina lako, pengine uko na shughuli gani siku ya leo katika town hii na pengine matarajio yako ni yapi?
Mimi jina langu kwanza naitwa Macharia. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, na hasa pia mimi ni mfanyikazi hapa sokoni, na matarajio yangu ni kwamba tunaomba Mungu ya kwamba kama maandamano haya yangefanywa kwa amani, jambo hili lingetufurahisha sana, maana tukiangalia kama kule sokoni kama sasa wamefunga soko, hatufanyi kazi kwa sasa, na hasa wafanyi biashara wengine washatoroka mpaka kwenda manyumbani. Sasa kile ambacho ningekuwa katika matarajio ya siku hii ya leo, kama sisi tukiwa Wakenya, niomba ya kwamba kila vijana wote wanaokuja hapa tauni hii kwamba wanapoandamana waandamane kwa amani, ili kwamba biashara nyingi kama vile hapo nyuma vile kulivyokuwa hapa, sio vijana wengi ambao ni wabaya, lakini kuna baadhi ya wengine kukiwa kama na maandamano kama haya wanakuwa na ile chances ya kuja kufanya ule uharibifu. Na ndio unaona katika maduka sasa, ukiangalia katika maduka hapa utakuta kwamba wamechomelea zile milango na weldings zile, ili kwamba sasa wale vijana wasije Wakaharibu.
Asante sana. As you have heard from the residents, Aseto, it's that the residents are taking every precaution that they can have to ensure that their businesses remain safe. Last month, we saw that some of the businesses were actually broken into. And as we saw yesterday, very many people, very many traders were here trying to reinforce the doors to their business premises. As we can see today, most of them have not opened as usual. This is a town that usually come back to life at around 3 a.m. But as we can see today, most of the businesses are still locked. The Matatu terminus is very deserted. The Nakuru market, the Nakuru Wakulima market, the Nakuru Top market are still closed, with the traders not yet showing up because of what they have witnessed in the previous protest that we have seen in the last few months. And this is a matter that we shall continue to keep an eye on and bring our viewers up to date with what shall be developing later in the day. Back to you, Aseto.